Jamani, Aslay arudi mjini, kama alikuwa kalogwa basi kazinduka. Jamani, Aslay arudi mjini, kama alikuwa kalogwa basi kazinduka.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kuna Aslay nashangaa sasa hivi mwanangu sikapotea kiasi, kuna lalamika anasema jamani, Aslay arudi mjini, anakwama wapi?
Aslay huyo.
Aslay arudi mjini anakwama wapi? Watoto kama wale wanaimba nyimbo nzuri. Kwa hata kama akaenda kwa mganga basi anaenda kuongeza tu nani? Kusafisha nyota, wanaita kusafisha nyota. Lakini anaimba vizuri. Hivyo una nyimbo unaimba mbaya za ovyo, hapo hata ukaenda kwa mganga utafanikiwa. Au wewe unajiona msanii wa comedy, huna comedy, alafu unaenda kwa mganga utafanikiwa nini? Utahangaika kwa lugha wenzako nini? Sisi tuko pale pale, tunapambana na kila siku tuna mbinu mpya.
Siku nilishawahi kuzungumza na wewe ukaniambia kwamba Aslay yuko wapi na mpango wa kumpeleka kwa mganga wangu Bagamoyo.
Unajua mimi msanii wa comedy sikosi mambo ya kuongea. Nimechangamsha tu, nimechangamsha baraza. Lakini Aslay ajitahidi arudi jamani. Kwani akirudi kwani shida iko wapi jamani?
Si mtafuta umpeleke kwa mganga?
Sasa mpaka leo hajanitafuta, sasa mimi namfanyaje? Hebu niambie, namlazimisha? Mpaka wewe mwambie shauri zake, mpaka mganga afe ndo atapumua. Mimi mwambie arudi nimpeleke mwanangu.
Kwa mganga.
Nikamoshe nyota kama nyota zimepungua. Anitafute mimi tubonyeze reli. Tukiweka okay, Aslay anakuwa juu hewani. Sasa
Aslay akutafute.
Sasa anakwama wapi? Nyimbo zake nzuri. Tukienda huko tunabonyeza kidogo tu ta. Basi.
Hivi mganga yuko maeneo haya haya ya huko nani Kibaha?
Na unataka nini bwana? Kazi yako ni inahusu waganga bwana nyie. Nyie nani mnasemaga mlogani watu nani wa nini wa picha hizo? Nyie waandishi habari mnasemaga mlogani. Mmetuambia sisi ndo tunalogana wa nani wa nini hao?
Bongo Movie.
Bongo Movie ndio sasa tunalogana. Sasa tena wewe unataka nini? Mpaka unauliza maswali hayo.
Siku ile ambako nataka kumpeleke Aslay mkasafishe nyota.
Ngoja kwanza nimpeleke kwanza yule kwanza afu uende kutafuta. Wewe uko na shida mimi nitakutafuta.
Wewe tuanze kwa Aslay au sio?
Yani tuanze kwanza kwa Aslay arudi. Akisharudi mwanangu tena akishaingia mjini, basi nitasema mwandishi wa habari uko wapi? Naomba Aslay basi naomba mtafute na wewe mtu wako umpeleke kule nilipokupeleka mimi. Sema wajitahidi wa imani warudi. Wale ni watoto wetu bwana, wanaimba vizuri, wanafurahisha.
Sasa bwana, siku chache zimepita, mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameamua kumchukua kijana wako Aslay kwenda kwenye lebo yake ya Konde Gang. Baada ya kuona Aslay kakaa muda mrefu sana hasikiki wala kuonekana kwenye mziki. Sasa Harmonize akasema bwana, mambo yasiwe mengi bwana, nimsaidie mdogo wangu japo mdogo wangu alianza kwenye game, mimi nikatoka nyuma. Sasa Aslay sasa hivi yupo kwenye lebo ya Konde Gang. Mama, una lipi la kuzungumza kuhusu hili? Kwa upendo ambao Harmonize ameamua kuonesha kwa kijana wako Aslay.
Tunamshukuru kiukweli kwa sababu kama ameamua kumchukua Aslay, Aslay yeye ni mtu mchapakazi, sio kama kamchukua mtu boya boya tu. Kwa hiyo najua baina amemchukua Konde Gang na Konde Gang haiko vibaya kusema kwamba iko vibaya kwamba hana uwezo wa kumpandisha yule mtu. Lakini sasa asimweke nyuma nyuma tu. Kama kweli ana nia alikuwa na nia ya kumchukua Aslay na kufanya naye kazi, basi amtoe mtoto asifanye naye kazi, wasilete uchoyo. Wa kusema kwamba wamweke nyuma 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 ya benchi. Wajitahidi Aslay arudi kwenye game, arudi yani kama mwanzo. Wasije wakamweka stia nyuma tu, wakatengeneza chama cha kugeukana.
Ya, maneno yamekuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Aslay amekosea kwenda kwa Harmonize Konde Boy. Wewe unaonaje, Aslay kakosea kwenda kwa Harmonize Konde Boy?
Yaani alichokosea kakosea nini sasa? Kwa sababu yule si mwanamuziki mwenzie.
Yaani kwamba
Kwa hiyo mimi leo ukiona leo nimetoka hapa nani, yani labda msanii mwenzangu labda tuzungumzie kama Lamata, yani labda Lea Mwenda Mseke, labda kwamba yeye yuko juu kifedha, afu mimi nimeshuka. Kwamba akinishika mkono akaniambia ndugu yangu nakushika mkono, kazi zako nitasimamia mimi, nataka nikunyanyue, kwa itakuwa imefanyika vibaya hilo jambo. Au labda natoka leo naenda kwa Kajala, Kajala akaniambia vipi mama bana, muda mrefu umekaa uonekani wala nini, watu wanataka urudi kwenye game. Kwa hiyo mimi mama, kuanzia leo utakaa kwenye lebo yangu. Si naenda napata riziki yangu na mtu atanyanyua na Mungu atasaidia nitanyanyuka. Sasa hapo hebu niambie kosa lake nini?
Mashabiki wanasema kwamba Aslay umebugi kwenda kwa Harmonize Konde Boy kwa sababu Harmonize anajaza tu wasanii pale kwenye lebo yake alafu hawana maendeleo yoyote.
Yeye Aslay mwenyewe ana akili timamu, sio chizi.
Akienda pale kama kweli wanajazwa, akienda pale akiona mambo haelewi, basi mwenyewe ataondoka. Kwani Aslay kaanza sehemu ngapi mpaka kafika kwake Konde Boy?
Si kule alikuwaga ya Moto Band kwenye ile kundi lao la ya Moto Band.
Alipotoka kwenye Moto Bendi sasa akaanzisha nani yake. Akaja mambo yakaa vizuri, baadaye mambo yakashuka, sielewi kitu gani kilichomsibu. Sasa ameona sasa hivi bora kama amekubaliana na Konde Boy amerudi, basi anajua inawezekana kuna kitu kule atapata. Asipofanikiwa kule basi atatoka. Mungu yupo. Unajua Mwenyezi Mungu bwana anagawa vitu kwa mafungu hivi. Mungu yupo, atamshika mkono, atanyanyuka. Lakini sio kusema nani haya mambo kama ya nani tu, kama si mambo ya siasa tu hayo, kwa sababu kuna watu unajua wana timu. Hizo timu hazichezi, hazipo, sijawahi kuziona siku moja kwenye mpira. Hizo timu ziko kwenye ma group tu, ma Instagram, ma Facebook, ma nini, ndio hizo timu zipo. Kwa hiyo hizo timu ndio zinatengeneza mazingira kwamba yule akaenda pale, sijui kabugi step, sijui angeenda sehemu nyingine hapo watu wasingeongea. Lakini kwa sababu kaenda pale, basi ndio maana watu wanaongea.
Wanasema kwamba Tembo anapenda sifa, anachukua wasanii kwa sababu ukiangalia Ibra yuko pale na Ibra ndio uzao wa kwanza wa Harmonize Konde Boy, lakini Ibra hajafika popote hadi leo hii. Harmonize anaendelea kuwaweka wasanii wengine pale, ndio maana wanasema Aslay kama anaenda kupotea hivi.
Basi mimi ndio maana nikasema hivi, Aslay akili kichwani mwake. Aslay akili kichwani mwake. Mungu akiona pale haelewi, basi aendelee kumwomba Mungu asogee mbele ya safari.
Sababu pale Ibra ni underground, bado hajafika level zile za kuitwa msanii mkubwa. Na
Lakini kumbuka Aslay sio underground. Kama kweli atajitahidi kumsupport, najua wazi akitengeneza nyimbo zake mbili tu za kimataifa. Akitafuta yule nani huyo Konde sio, akitafuta wasanii wakubwa japo hata mmoja tu, akipiga na Aslay, Aslay anatambaa vizuri na Aslay atarudi kwenye game. Huyo Ibra ndio kwanza kaanza mdogo mchanga huyo. Lakini Aslay yani atafuta booster tu. Kisha mboost tu basi, show imeisha.
Aslay anaenda kubustiwa na Harmonize.
Yani kwa sasa hivi kwa sababu si muda mrefu hajaonekana. Basi atakapoonekana ndo kashaboostiwa tena mara pili, kwa hiyo atarudi kama kawaida.
Atarudi kama kawaida Aslay mjini.
Wapo watu wengi jamani walifanya kazi vizuri tu, tunawapenda, lakini ndio hivyo sasa hivi kwanza kidogo wameshuka, kina kwapo kina Mwinjuma Muumini enzi hizo. Enzi za chumvi chumvi tutalamba. Sisi ndio tukawaanzilishi Railway Club kwa tunacheza nyimbo za Mwinjuma Muumini, lakini sasa hivi Mwinjuma Muumini naye ka drop, lakini nasikia sasa hivi kidogo anapambana pambana. Basi wapo, Mungu atawasaidia, watanani watasimama. Kinachotakiwa tusiwakatishe tamaa.
Maneno yamekuwa mengi kwamba Harmonize anavimba sana, yani anavimba sana mpaka anajiita Tembo.
Sasa kwanza hiyo swala la kusema anavimba, anavimba nini? Maana yake haya mimi naitwa Shaboko, kwa hiyo navimba. Maana yake boko na tembo si watu wanakaa nani? Wanakaa mboga za nyama. Sasa mimi navimba. Haya ni maneno tu ya watu wanaongea. Na vile vile kusema kwamba ye Konde si kusema kwenda kuchukua wasanii wa nani? Wa Alikiba, mbona Alikiba kwanza mtupisi sana. Mbona hajaongea chochote kusema kwamba kulalamika kwamba mimi wasanii wangu wamechukua wamefanyaje? Maisha ya kusaidiana, maisha ya kusogezana. Ukiona wewe mtu akisema mimi natoka hapa naenda kwa mtu mwingine, basi tusikasirikiane, tufunguliane moyo, hizi riski ziende vizuri. Kwa mimi sasa sioni Harmonize kinachosababisha vimbe. Unajua siku zote binadamu sisi tuko hivi. Mtu ukiona haso maisha magumu, basi kila mtu anatulia kimya. Lakini ukipata zimia mia hizi, basi kila mtu atakuona wewe unavimba. Mimi nahisi sababu inawezekana zikawa ndio hizo tu.
Harmonize na huyu dogo Aslay, nani mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Unaweza ukawa kwanza lakini baadaye ukawa mwisho. Unaweza ukawa kwanza babangu baadaye ukawa mwisho. Mungu anagawa vitu kwa mafungu. Unaweza ukawa wa kwanza ukabugi, afu wewe ukaja ukawa wa mwisho.
Ashaboko, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu dogo Aslay. Labda neno lako la mwisho sasa kwa mwanamuziki huyu dogo Aslay kwenda kwa Harmonize Konde Boy.
Yaani mimi neno langu la mwisho nashukuru, inawezekana Aslay amenisikia, amenielewa. Kama alikuwa kalogwa basi kazinduka. Kwa hiyo baina amezinduka, jamani tumwache mtoto afanye kazi, tumsapoti mtoto wetu afanye kazi vizuri. Na mama watu wazima jamani, mwache Aslay, inawezekana mkawa mnampelekea Aslay. Mwacheni awe na watoto wadogo wenzake.
Aslay aende kuenjoy maisha ya Harmonize.
Aslay huyo.
Sawa sawa.
Kama kuna watu walikuwa wanamloga basi wamuache. Kila akitaka kuanza kumloga Aslay, basi ikifika mchana akili zao ziwe azimkumbuki tena, Aslay aendelee na maisha yake.
Wamwache Aslay. Kwa hiyo yote ambaye anataka kumloga Aslay amwache.
Amwache aendelee na maisha yake, naye kama anaweza aimbe, kama kuimba kazi rahisi.
Au Aslay amepata majanga kwa sababu alimwacha mke wake, sasa hivi inasemekana mke wake analalamika sana, ndio maana akapata majanga kama haya.
Analalamika nini? Kwani nani alianza alitangulia kumwacha mwenzake?
Aslay ndio alimwacha yule mwanamke. Sasa yule mwanamke ndio inasemekana amesababisha haya mambo mpaka Aslay kupotea kwenye game.
Huwezi kujua, saa nyingine kuna mapungufu, ndio maana Aslay kamwacha mwanamke. Lakini kama ndio ilikuwa ndio hivyo, basi mpaka sasa hivi adhabu yake simeshaisha. Au adhabu itakuwa bado ipo bwana mwanamke bado kakasirika, mpaka sasa hivi adhabu itakuwepo. Maana kama mama yake mzazi, mama mzazi wa Aslay anaweza kama angekuwa kwaye angeweza kumuuzi mtoto wake na akakasirika na hasira ikaisha. Basi na yeye akiwa kama mtoto wa kike baadaye na yeye atazaa watoto wa kiume, wataoa, watafanyaje? Sasa asipomsamehe mtoto wa mwenzake basi na yeye wa kwake hivi atafanywa vile vile, kwa sababu malipo duniani hayala kuhesabiwa. Mimi naitwa Asha Boko, ukipenda utaniita neno ya dunia, siumbi wala siumbishwi, niko pale pale kama mzinga wa nyuki. Naendelea kuwa kijana na pambana na sura yangu kama unavyoona kama mtoto, usizeeki bibi. Wewe kama unataka kuniweka stia nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa stia mbele. Upo naangalia PTV Tanzania. Unataka kwenda wapi sasa? Wakati PTV inakufurahisha na kuburudisha.
Mimi kwa jina naitwa Florence Mtegoa, jina nilopewa na babangu na mama yangu. Jina maarufu naitwa Mama Steven Kanumba. Endelea kutazama PTV Tanzania.